Rais mstaafu wa Ireland Mary Robinson na mke wa rais mstaafu wa Afrika Kusini hayati Nelson Mandela Graca Machel wameipongeza serikali kwa kutoa elimu ya msingi na sekondari bure na kuishauri serikali ya Tanzania kutoa huduma za afya bure kwa makundi yote ya kijamii. Viongozi hao wa taasisi ya Elderly inayojihusisha na masuala ya amani, haki za binadamu na huduma za afya wametoa pongezi hizo wakati wakizungumza na wakazi wa kijiji cha Mpamantwa wilayani Bahi mkoani Dodoma na kukagua taratibu za utoaji wa huduma za afya kwa kutumia bima za afya wilayani humo. Mwandishi wetu Shaban Kwaka na taarifa kamili.
Ziara ya viongozi wa taasisi ya Elderly ilianzia katika zahanati ya kijiji cha Mpamantwa wilayani Bahi, wilaya ambayo inatajwa kuwa inaongoza kwa kutoa huduma za afya kwa kutumia bima ya afya na mpango wa afya ya jamii mkoani Dodoma. Wakizungumza na wakazi wa kijiji cha Mpamantwa, pamoja na kuipongeza serikali kwa kutoa kipaumbele katika huduma za afya na elimu, wameshauri kuongeza huduma kwa makundi yote.
We came to support the minister.
Wamekuja hapa kuweza kumpa nguvu Mheshimiwa Waziri wa Afya ili aweze kupaza sauti serikalini hata bungeni kuhakikisha kwamba huduma za afya zinafikia kila mwananchi wetu.
To increase the investment for health.
That we would really support
Kuhakikisha kwamba huduma ya afya inawafikia wote kama haki yao ya msingi.
a human right to health.
Tatizo la ndoa za utotoni ikawa ni moja ya kilio cha Mama Graca Machel.
Girls who are forced into marriage at a very early age.
Watoto mabinti wetu wanajikuta wamelazimisha katika kuingia katika ndoa za utotoni.
This is a practice which many of us we believe is cultural, and I would call it tradition.
Kuendelea kuwepo kwa ndoa za utotoni ni changamoto kubwa ambayo itafanya hata hizi juhudi za kuboresha huduma zikafikia katika hali ambayo sio ya mafanikio mazuri.
I want to make an appeal to us as parents.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ameeleza mkakati wa serikali katika kuboresha huduma za afya nchini.
Mwaka wa kwanza wa Magufuli kaongeza bajeti ya dawa kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 251. Mwaka wa pili wa bajeti ya serikali ya Magufuli ya afya imetoka bilioni 251 mpaka bilioni 269. Magufuli oye!
Meneja wa mfuko wa bima ya afya mkoa wa Dodoma ametoa takwimu za hali ya uchangiaji kupitia bima ya afya kimkoa na kitaifa.
Kwa mkoa wa Dodoma wanachama ni 6% ya wanachama wote Tanzania nzima. Nikichanganya sasa NHIF na CHF kwa Tanzania nzima ni 28% ambayo mpaka sasa ndio wanaohudumiwa na mifuko hii kwa bima za afya.
Wakiwa mkoani Dodoma, viongozi hao wamepata fursa ya kutembelea ukumbi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuzungumza na Spika wa Bunge Job Ndugai.
Wanashauri kwamba ni vyema basi Watanzania tukatoa umuhimu ule ule tuliotoa katika elimu katika eneo la afya, na hasa afya ya mama na mtoto na wazee.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, makao makuu.